Utakuwa na nembo ya kipepo, unasema una Mungu. Mungu ni wengi, kuna miungu, sio yule Mungu wa Israeli. Mnanisikia? Akina mama, kwa sababu leo hawaendi wengi mbinguni kwa ajili ya zile fashion. Shetani alijia kwenye fashion, wanabaki wanaenda mbinguni leo ni wanaume, sio wanawake. Wanawake ni wamoja moja mno. Wakisema unaishi kizamani, ndio Biblia ni ya zamani sana, hatuchoki kuishi na Biblia, ni ya zamani, hatujachoka kuishi na jua la zamani mno kuliko na Biblia. Unanisikia? Unanisikia? Ila sasa usiwe na nembo ya pepo. Sikiliza sasa. Kwa nini tunaongea mambo hata ya nywele? Amerika kuna nchi inaitwa Jamaica. Jamaica iko katikati. Huko kaskazini ni Marekani, Canada na Argentina, ziko huko kaskazini. Kusini huko ni Brazil na Argentina na mataifa mengine. Hapa katikati vinavyounganisha kuna vinchi nchi, kuna nyingine inaitwa Jamaica. Sasa kuna dhehebu linaitwa Rastafari. Unaosikia Rastafari wapo hapa mpaka na Mwanza. Makao yao makuu ni Jamaica. Mungu wao wanaitwa Rastafari. Unanisikia? Wao wanaamini hivi, huyu Rastafari na hii Biblia ni hivi hivi, ila ina tofauti kidogo. Kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni, wao ni Rastafari uliye mbinguni. Unanisikia? Kwenye sehemu iliyoandikwa Jehova, wao ni Rastafari. Bwana Mungu wa majeshi asema, Rastafari asema. Mengine Isaya nini yanakwenda tu, hata matendo ya mitume yanakwenda. Kama ni Bwana akamtokea Paulo, wao Rastafari akamtokea Paulo. Unanisikia sasa? Wao sikiliza sasa, nembo ya dhehebu. Kila dhehebu lina nembo. Unanisikia? Kila dhehebu lina nembo. Na taifa Tanzania tuna nembo ya kitaifa. Ya Tanzania ni mwanaume na mwanamke. Sawa? Mnanisikia sasa? Wao nembo yao ni rasta kwa mwanaume na mwanamke. Wanaamini hivi, huyu Rastafari ndio atamtuma Yesu. Yesu wanamkiri na malaika wanawakiri. Alafu sasa ndio atawaambia malaika zake wakati wa unyakuo, watakuwa wanaangalia tu mwenye rasta, ndio malaika anachukua rasta anainua na mnyofoa kwenda angani. Mwenye rasta tu ananyofolewa kwenda wapi? Nimesikia si baba pale ni mchungaji gani? Hana rasta, bahati mbaya kabisa anakwenda kuachwa. Na mwingine huyu Rastafari hapo, kuna wengine hapo. Mmenisikia? Hiyo ni imani halisi hiyo. Imani ya kipepo, mnanisikia? Sasa kwa wazungu TV zimeanza miaka ya 50, kwenye 50 walikuwa na TV. Unasikia? Kenya TV ni kwenye mwaka wa 80, kwenye 80 tena mwanzoni kabisa kati ya 80. Hapa Tanzania Leonard Mengi alifunga channel mwaka 92. Sasa walipokuwa wakijitangaza wao dhehebu lao, kama sisi kuna matangazo, si mnaona TV leo ni nyingi tu, watu wanajitangaza kwamba dhehebu letu ni mtu ana rasta. Watu walipoona wakajua ni fashion mpya, kumbe wanatangaza nembo ya dhehebu lao, ndio rasta zikaanza kuenea kama fashion. Ukiweka rasta hata ya nyuzi, wewe ni wa Rastafari, hata kama tena kwa lugha. Mnanielewa? Mnanielewa? Kusuka kumekatazwa kwenye Biblia. Kwa sababu kwenye bustani ya Eden tulisikia ile jana kwamba shetani alimpa mashaka Adamu, alimpa shaka Eva, asijiona kwamba ameumbwa kwa kufanana na Mungu, lakini ameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Mnanisikia? Watu wa Mungu, likitokea janga ni hupati ukombozi wote. Neema ipo duniani, haiko mbinguni. Usivae wigi, unasikia? Usivae nini? Wigi, unanisikia? Mapambo yamekatazwa mno kwenye Biblia, unanisikia? Usiloli nywele wala kukalikiti, usipake piko wala dawa nyeusi, mnanisikia? Usiweke rangi kwenye makucha wala mwingine unakuta mama ameweka makucha ya nyau. Nyau ndio aliumbwa na makucha marefu, sio wewe. Makucha kwanza ni uchafu. Mnanisikia watu wa Mungu? Ngoja niongee kitu kingine, msikasirike tu, tunajifunza. Maana leo elimu sana ya kibiblia ni sio pana sana. Sasa tufanye mkutano uliochangamka nje, tukahubiri nje, watu wakusanyike wengi kwenye mkutano. Watakaoangushwa na mapepo sana wengi ni watu gani? Wanawake na wanaume wamo, ila sana ni wanawake. Kwa nini hasa wanawake wako wanaangushwa sana mapepo? Sikiliza sasa, mnanisikia?
Wanawake mara nyingi yale mafuta makali, lotion, perfume kali, tena kama perfume kabisa, yale manukato makubwa makali hayo. Wewe chukua asali, chukua asali, nenda nje na asali kwa uwazi kwa muda, unanisikia? Ukikaa nje na asali, matokeo yake watakuja wadudu gani? Wanafuata nini? Asali, ile harufu ya asali. Sasa manukato makali ni hivi, mwanadamu huwa ana asili ya harufu. Tena usipooga ndio kabisa, unanisikia? Sasa wazungu ile ngozi yao nyeupe ndio ina harufu kali kuliko sisi. Una taarifa hiyo? Sasa kwa mapepo ndio yana harufu mbaya sana kwa ajili ya ile laana. Wakati mwingine unaweza ukawa tu sehemu ya wazi ukasikia kama mzoga unanuka. Ukaangalia kuna mzoga kani, kumbe kuna pepo pale. Wakati mwingine unaweza ukakuta manukato makali lakini humuoni mtu, kumbe lipo pepo nimejipaka manukato. Unanisikia? Sasa mapepo kwa sababu yana harufu kali sana, ndio asili yake yanatengeneza manukato makali ili kufunika ile harufu. Kama sisi tunavyojipaka mafuta. Usipojipaka mafuta una harufu ya jasho. Sisi tunajua ile. Unanisikia? Sasa yale mafuta, ile harufu kali ndio yanajua ni kitu chao, kama nyuki kwenye asali. Ndio asili ya wanawake wengi kuangushwa na nini? Na mapepo. Kwa hiyo akina mama, mnasikia? Ile sabuni kali sana achana nayo. Si hujasoma kwenye Biblia Korinto ya kwanza sura ya 6 na Korinto ya kwanza sura ya 10 kwamba sio kila kitu kiuzwacho kifaacho ama kinajenga. Hamjaelewa hilo? Na yale maperfume makali achana nayo ili uwe mbali na mapepo. Kuomba kwako, la sivyo utakuwa unakaa unashindana na mapepo mara kwa mara. Akina mama, misuko yote na nguo fupi na mipasuo, vinginevyo mtajieleza. Ni hivi, mavazi yanamtambulisha mtu na kumheshimisha mtu na kujulikana mtu ni wa aina gani. Mavazi yamesomwa humu mpaka mavazi ya kuhani kwenye Biblia. Kama ni mwanafunzi wa chekechea utamjua kutokana na mavazi yake, ila hutajua kwamba huyu ni wa chekechea. Wako wanasale. Kama wa msingi wanasale. Unanisikia? Polisi wanasale, utajua huyu ni polisi, huyu ni trafiki, sare zao. Hospitalini utajua mavazi. Mavazi ya hospitali ni sare ya dunia nzima ya kimataifa, wana sare moja tu na nembo moja. Hospitali zote utajua huyu ni mfanyakazi wa hospitalini. Mapilot wanaoendesha ndege ni sare ya kimataifa kwamba huyu ni pilot. Unanielewa? Sasa na mavazi yako utajua wewe ni wa namna gani. Hata kama utasema mimi ni mke wa askofu, mimi ndio askofu mkuu wa namna gani, utaangalia sasa huyu ni kahaba. Hujasoma kwenye Mwanzo yule Yuda. Yuda mtoto wa Israeli alitembea na mkamwana akijua ni nani? Ni mavazi. Si alivaa mavazi ya kikahaba, mnanisikia? Utakuwa na nembo ya kipepo unasema una Mungu. Mungu ni wengi, kuna miungu, sio yule Mungu wa Israeli. Mnanisikia? Akina mama, kwa sababu leo hawaendi wengi mbinguni kwa ajili ya zile fashion. Shetani alijia kwenye fashion, wanabaki wanaenda mbinguni leo ni wanaume, sio wanawake. Wanawake ni wamoja moja mno. Wakisema unaishi kizamani, ndio Biblia ni ya zamani sana, hatuchoki kuishi na Biblia, ni ya zamani, hatujachoka kuishi na jua la zamani mno kuliko na Biblia. Unanisikia? Mnanielewa? Lakini eti ukivaa tu huyu anaishi kizamani. Unataka ufurahishe mtaa ama umfurahishe Yesu unakokwenda? Mgonjwa wodini anayelazwa wodini anapewa mavazi ya wodini, ukiyakataa wewe sio wa pale. Mmenipata pale? Ukiyakataa, kama ni mwanafunzi wa sekondari ama chuo wanasalea, ukiikataa unakwambia basi huko huko. Tunaenda pamoja. Na mambo ya kiroho ni hivyo, mtoke ya kwamba Mungu haangalii mwili, ni Mungu mwenye mwili, aliumba mwili, roho na nafsi, anajali mwili. Ugali unaokula ni wa mwili. Umeona ugali wa rohoni wewe? Ha? Hilo gari unaloendesha ni la mwilini, umeliona gari la rohoni? Jamani, vipi? Ni Mungu anajali mwili. Mungu, ninaumwa tumbo, niponye. Tumbo la rohoni umewahi kuliona? Kama Mungu anajali tu rohoni, umeliona tumbo la rohoni? Hii Biblia sehemu kubwa imeandikwa ni mambo ya mwilini. Hii Biblia imeandikwa kwa ina sehemu nne, imegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza kubwa ni ya duniani, ambavyo ndio mwanadamu aliumbwa duniani na akaanguka duniani na ukombozi ulikuja duniani. Ndio sehemu kubwa kabisa ni ya duniani.
Sehemu ya pili ndogo ni ya mbinguni. Ya mbinguni sehemu ndogo tu. Kuna Yerusalemu mpya, mabarabara ya namna ya dhahabu, siriru ngapi ngapi, sehemu ndogo tu. Maana ukifika utaona mwenyewe. Sehemu ya tatu inasema kuzimuni. Kuzimuni duniani tunaita lumande ama selo ama lock up. Mtu anayepelekwa kuzimuni ina maana hajahukumiwa, anayepelekwa lock up ama rumande hajahukumiwa ende gerezani. Mnanisikia? Ndio kuzimuni. Kuna mateso yake. Huko ndio kwamba funza wa huko hawafi. Maana ya funza ni hivi. Samaki wana asili ya kuishi majini. Dakika 20 ukimtoa samaki unamweka nje, bado yuko hai. Yeye uhai wake ni majini. Mchungaji Heremani ukinizamisha nusu saa, utamtoa bado ni mzee Heremani. Ni marehemu tayari, sawa? Uhai wangu ni nje. Sasa na wale nani minyoo hawa kuzimuni hawa wameumbwa kuishi kwenye moto mkali kabisa. Kwa hiyo akitoka tu akija nje kama hapa ni baridi anakufa. Yeye chakula chake ni mwili wa mtu. Unasikia? Mbu hawajui kwamba huyu ni waziri, wao wanajua ni chakula chao wakamng'ate. Walimwogopa waziri. Uwapige tu na sumu ama nini na mjipake na mafuta ya kuzuia. Lakini kwa hiyo na wewe ukienda kule hawajali heshima ya mtu, bali wanajua ni chakula chao. Unanisikia? Sehemu ya nne ndio jehanamu. Sehemu ya nne ni jehanamu, haijaanza kutumika. Wenye dhambi wote wanaokosa wanapelekwa kwa kuzimuni, yani lock up ama selo ama rubande, kusubiri hukumu. Hii jehanamu itatumika wakati dunia yote itatupwa mle na mapepo. Unanisikia? Unanisikia? Kwa hiyo sehemu kubwa imeandikwa ni mambo ya duniani. Kwa hiyo ni Mungu anajali mwili wako, ndio anakupa mahitaji ya mwili. Mwili wako ni hekalu lake, usisuke. Unasikia? Msuko wowote achana nao. Si unataka Mungu akutembelee? Usije ukahubiri wengine ukamtu akufanya nini? Au ukataliwa. Tumetosha sasa.